Katika vibanda vingi umiza katika jiji la Dar es Salaam walikuwa wanatazama mchezo baina ya Augsburg na Dar es Salaam Young African, bonge moja la booster. Lakini pia nipo na shabiki wa Dar es Salaam Young African, lakini yeye pia ni muonyesha mpira hapa Kiluvya madukani. Bwana, baada ya mchezo kumalizika, nini hasa ambacho umekitazama katika kikosi cha Dar es Salaam Young African?
Kitu ambacho nimekiona kwa kweli timu yetu iko vizuri. Ni game yetu ya kwanza baada ya siku 10 za mazoezi. Tumefanya vizuri, wachezaji waliokuja ingizo jipya wameperform vizuri. Yaani sisi kama mashabiki tumeridhishwa na kiwango ambacho wamekionesha. Huu ni mwanzo. Najua tarehe 24 tunacheza na Galaxy, tutawapiga goli nyingi za kutosha. Timu iko vizuri, hatuna wasiwasi.
Tumeona mchezaji ambaye amekuwa surprise kwa Yanga leo hii ni Jean Odos Baleke ambaye ametokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akiwa mchezaji wa TP Mazembe ambaye yupo kwa mkopo. Nini umekiona na ni miongoni mwa mchezaji ambaye amefunga goli? Ulitegemea leo kucheza?
Binafsi mimi namwamini Baleke tangu akiwa Simba amefanya vizuri, ni uzembe tu mdogo ambao wao waliufanya wa kumwachia yule mchezaji. Kwa hiyo kwetu ni potential kubwa, tuna uhakika Baleke atafanya vizuri na atafunga magoli mengi. Hatuna wasiwasi na Baleke kwa sababu timu tulionayo pia ni nzuri. Tuna uhakika wa mawinga kuleta mapira mizuri kwa Baleke na ma midfield tulionao ni mafundi. Kwa hiyo Baleke atafunga goli za kutosha. I can tell you, tuna uhakika akicheza mechi nyingi za kutosha anaweza akafunga 20 plus. Baleke anaweza kupiga 20 plus kabisa na tukawa akawa na magoli mengi ya kutosha, na uhakika naye.
Nini hasa unadhani Miguel Gamondi leo amekosea ndio maana ameshindwa kupata matokeo?
Hajakosea. Unajua kiukweli kocha wetu ni fundi, na moja kati ya kitu ambacho mimi kama shabiki wa Yanga ambaye ninaifuatilia Yanga mara nyingi sipendi kumlaumu kocha yule. Mara nyingi amekuwa akifanya surprise ambazo anafanya mabadiliko, watu tunalalamika, afu yale mabadiliko yanaenda kufanya kitu. Kama ambavyo wengi waliona kwamba ameingia Baleke, ameingia na Dube, tukahisi labda timu itapoteana, lakini ndio muda ambao tumepata goli. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni jinsi gani ambavyo timu yetu iko vizuri. Hakuna siku ambayo mimi nitasubutu kunyanyua mdomo wangu kumsema vibaya yule kocha, kwa sababu ni kocha ambaye anajua sana mpira. Sina wasiwasi naye
Clatous Soto Chama ni miongoni mwa wachezaji walioanza leo. Umeridhishwa na performance yake?
kabisa. Chama yuko vizuri, na kama unajua ni ugeni kwenye timu yetu, bado anajitafuta, lakini kiukweli Chama atafanya kazi nzuri kwa sababu ana backup ya watu wa maana. Umeelewa? Kule alikuwa analukaluka kwa sababu ya watu waliokuwa nao. Huwezi kucheza na Kibu Denis ukategemea kufanya vizuri. Umeelewa? Ni mpira ukimbizana kimbizana, lakini huku na mafundi wengi. Kama unaona maigizo mapya ambayo tumeigiza wakina Aziza Andabwile pamoja na Duke Abuya ni mafundi. Kwa hiyo tuna uhakika atacheza akiwa amerelax, na anakuambia atafanya mpira, atacheza.